ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله Allah بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات Allah وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika sehemu ya mwisho ya kitabu Ahkaamul-Janaaiz, sehemu ya mambo al-bid'ul janaiz, mambo yaliyozushwa katika suala zima la mazishi. Katika nukta alizokusanya Albani nambari 241, sisi tumeshawahi kuangalia nukta nambari 213, na inshallah leo katika sahifa nambari 265 tutaondokea kwenye nukta nambari 214, jambo la 214 katika mambo yaliyozuliwa. Binaul masajid, ni kujenga misikiti, wal mashahid, na majengo mbalimbali ya kushuhudiwa na watu kuja mara kwa mara, ala alquburi, kujenga majengo hayo juu ya makaburi, wal athari, na kuweka kumbukumbu. Hayo ni mambo ya uzushi yaliyozuliwa ndani ya Uislamu. Katika karne tatu zilizokuwa bora hayakupatikana kabisa mambo haya. Binaul masajidi, kujenga misikiti, wal mashahidi, na majengo mbalimbali ya kushuhudiwa, kuyajenga hayo ala alquburi, juu ya makaburi, wal athari, na kuacha kumbukumbu. Uzushi wa mambo haya yametajwa kwenye kitabu Tafsiri Suratul Ikhlas katika sahifa yake ya kitabu hicho nambari 192, na vile vile ikatajwa habari hii kwenye kitabu Al-Iqtida katika sahifa ya 6 na mpaka vile vile sahifa nambari 158, na vile vile likatajwa jambo hili katika kitabu Ar-Radd ala al-Bakri, marejezo juu ya yule anaotetea mambo ya uzushi aitwa Al-Bakri, amejibiwa katika sahifa nambari 233, na vile vile ikatajwa habari hii kwenye kitabu Al-Ibdaa sahifa nambari 99. Jambo la 215 katika mambo yaliyozuliwa katika mambo ya mazishi, ittikhadhu al-maqabir masajid, kuyafanya makaburi yenyewe sasa ni msikiti, na sio kujenga msikiti juu yake, bali yale makaburi yenyewe kuwa ni masajid, mahala mkusujudia, bisalati alaiha, kwa kusali juu yake makaburi, wa indaha, na kusali mbele yake makaburi hayo kwa kuyaelekea. Jambo hili vile vile limetajwa habari yake katika kitabu Al-Ibdaa na vile vile kwenye fatawa pamoja na Al-Iqtidau Na anasema mwandikaji wa hii Ahkaamul-Janaaiz Albani, rajia, ukipenda zaidi kujikumbusha rejea kwenye kitabu hichi hichi katika masala nambari 128 kwenye fakratu thamina wa tasia, katika kifungu cha 8 na 9 kwenye masala nambari 128 ambao ukurasa wake utaupata katika nambari 216. Hebu tujikumbushe kidogo kwenye ukurasa nambari 216 kitabu hichi, katika sahifa nambari 216 au nyuma kidogo, sahifa nambari 211, anasema katika nukta nambari 8, as-salatu indaha, kusali mbele ya makaburi, walau biduni istikbalin, hata kama bila ya kuelekea, vile vile limekatazwa hilo. Wafihi, na katika jambo hili ahadithun, kuna hadithi kadhaa wa kadhaa. Ameziweka hadithi nne katika jambo hili. Alawalu, hadithi ya kwanza, an Abi Sa'id al-Khudri, kutokana na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, al-ardu kulluha masjid, ardhi yote ni msikiti kwa muislamu kusali, si lazima apate nyumba ya kusalia. Ardhi ni msikiti, ila isipokuwa kuna mahala maalumu mmevushwa, hamfai kusali. Almaqbara, makaburini, walhammam, na mahala mwenye majengo ya kukogea kama vile vyooni, hamfai kusalia pale. Hadithi hii akhrajahu sunan, akhrajahu ashabu sunani al-arba'a illa an-Nasa'i, wameitoa watu wa sunni wanne isipokuwa Imam an-Nasa'i. Pia akataja na masnadi mengine yanayoendelea. Athani, hadithi ya pili iliyokuja na katazo la uharamu wa kusali kwenye makaburi. An Anas, kutokana na Anasi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha ani salati baina al-qubur, Mtume amekataza kuswali katikati ya makaburi, hata kama mtu kuelekea makaburi. Vile vile hadithi hii rawahu al-Bazzaru wa rijaluhu rijalu sahihi, amesimulia Bazzaru na watu wake ni watu ambao ni sahihi, hawana shaka. Na katika sahifa nambari 212, athalithu, hadithi ya tatu, an Ibni Umar, kutokana na Abdullah bin Umar, an nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kapokea kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, ij'alu fi buyutikum min salatikum, zifanyeni katika majumba yenu katika sala zenu za sunna, wala tattakhidhuha quburan, na wala msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi, kwamba mtu nyumbani kwake haswali. Maana ya kusema msiyafanye makaburi, kwamba makaburi si pahala pa kuswali aliye hai, hapafai, itakuwa hamwabudu Mwenyezi Mungu tena pale, atakuwa anaabudia watu wengine kabisa. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ameitoa Bukhari na Muslim. Arabi'u, hadithi ya nne, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutokana na Abu Hurairah amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, la taj'alu buyutakum makabir, msijalie majumba yenu kuwa ni makaburi, kwa sababu inna shaitana yanfaru, shaitani huwa anakimbia, min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, katika nyumba ambayo inasomwa ndani yake Qur'ani, hasa kama itakuwa sura yenyewe ni sura al-Baqara, shaitani hawezi kukaa katika nyumba ile kabisa kabisa. Kwa hivyo msijalie majumba yenu kuwa ni makaburi, mkawa hamsomi Qur'ani katika majumba yenu, kwani Qur'ani haifai kusomwa kaburini, kwa aliye hai haifai kabisa.
Someni Qur'ani katika majumba yenu, fa inna shaitana, kwani hakika ya shetani, yanfiru, huwa anakimbia, min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, katika nyumba ambayo inasomwa ndani yake suratul Baqara. Akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia Imamu Muslim. Baada ya hadithi hizi nne, turejea tena katika ile nafasi ambayo tunaendelea nayo. Tulikwenda kama kujikumbusha tukumbukumbu kidogo. Hiyo ilikuwa ni katika fakratu athamina. Kasema tuangalie vile vile kwenye alfakratu tasia, kifungu cha 9 kinapatikana katika sahifa nambari 216. Sasa inahusu jambo hilo hilo la kujenga misikiti juu ya makaburi au kuyafanya makaburi ni misikiti. Basi katika nukta nambari 9 vile vile katika kujikumbusha kwenye kitabu hichi anasema 9, binaul masajid alaiha, kujenga misikiti juu ya makaburi. Wafihi, na katika jambo hili ahadithun, kuna hadithi nyingi zimekuja, lakini wapi watu wakaidi hawakubali watu. Katika hadithi hizo amekusanya Albani hadithi kama 5 mpaka 7 hivi. Ya kwanza anasema an Aisha wa Abdullah ibn Abbas ma'an qala, kutokana na Bibi Aisha pamoja na Abdullah ibn Abbas wamesema wawili hawa, lamma nazala bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati ilipomteremkia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sakaratul maut, tafika yatruhu khamisatan, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu anajitupia kanzu kama kujifunika, khamisatan lahu, kanzu yake, ala wajhihi, kuufunika uso wake ambao uso unaona haya, una tahayari, uso ambao unakabili sakati mauti, huwa ni uso ambao unainamia chana chini. Fa idha ghtamma, anapopata fahamu, fa idha ghtamma biha, anapokuja juu mtume akapata fahamu, kashafaha, huiondosha ile kanzu an wajhihi, katika uso wake. Faqala, basi hapo mtume husema wa huwa kadhalika, naye yuko katika hali kama hiyo kwenye dakika za mwisho za uhai wake, kwenye sakarati lmauti. Mtume kubwa aliyokuwa akilisema ni kwamba laanatullahi ala lyahudi wannasara, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya Mayahudi na Manasara. Na sababu za kuwalaani, ittakhadhu qubura anbiyaihim, walifanya makaburi ya mitume yao masajida, kuwa ni misikiti. Mtume akawatamka hivyo dakika za mwisho, yuhadhiru mithla ma sanau, anawatahadharisha Waislamu wasije wakafanya mfano wa yale walioyafanya Mayahudi na Manasara. Dakika za mwisho mtume karibu atakufa, maneno yake ya mwisho mwisho yalikuwa ni hayo. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameitoa Imam Bukhari na vile vile masnadi yake akayataja Albani zaidi. Athani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa bibi Aisha Mwenyezi Mungu amradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume amesema, fi maradhihi, katika ugonjwa wake, alladhi lam yakum minhu, ambao ugonjwa huo hakunyanyuka tena mtume hapo ila aliondoka duniani. Mtume katika nafasi kama hiyo alikuwa akisema laana Allahu alyahuda wan-nasara, Mwenyezi Mungu awafukuze kwenye rehema zake Mayahudi na Manasara. Kwa nini? Ittakhadhu qubura anbiyaihim, wameyafanya makaburi ya mitume yao masajida, misikiti. Qalat, akasema bibi Aisha, falaula dhaka, laiti kama si jambo hilo, basi anasema ubrizu qabrahu, ningelijengea mimi kaburi lake mtume, ghaira annahu, isipokuwa hakika yake, khashia an yutakhadha masjida, ameogopa mtume kuja kufanywa kaburi lake ni msikiti. Ndiyo na mimi ninaacha kabisa, sifanyi chochote katika kaburi la mtume. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari. Athalithu, ya tatu, an Abi Hurairata, kutokana na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, qatala Allahu al-yahuda, Amewaangamiza Mwenyezi Mungu Mayahudi. Wa fi riwayatin, na katika msimulizi mwingine kauli ya Mtume imekuja, laana Allahu alyahuda wan nasara, amewalaani Mwenyezi Mungu Mayahudi na Manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, kwa sababu ya kufanya makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. Akhrajahu al-Bukhari, na hiyo vile vile ameitoa Bukhari. Arabiu, hadithi ya nne, anhu, kutokana na huyo huyo Abu Huraira, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, amepokea kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa mtume kasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu ninakuomba, la taj'al qabri wathana, usilifanye kaburi langu kuwa ni sanamu, kwa sababu laana Allahu qauman, Mwenyezi Mungu amewalaani watu, ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, waliofanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Langu mimi nakuomba Mwenyezi Mungu usilifanye kuwa ni sanamu, wakaja watu wakaabudia pale. Akhrajahu Ahmad, hadithi ameitoa Imam Ahmad. Hiyo ni ya nne. Alkhamis, hadithi ya tano katika sahifa ya kitabu nambari 217, hadithi ya tano, an Jundabin qala, kutokana na Jundab amesema, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kabla an yamuta bi khamsin, kabla ya kuondoka duniani kwa siku tano, yakulu, nimemsikia mtume anasema, qad kana li fikum ukhuwa, nilikuwa na mimi kwa nyinyi Waislamu udugu, mimi ndugu yenu, wa asdiqaun, na nilikuwa na marafiki mimi, nilikuwa nao ndugu zangu wa dini na marafiki zangu vile vile. Wa inni abra'u, lakini mimi ninajitakasa, mimi ninajitenga, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, an yakuna li minkum khalilun, nisije nikawa mimi kwenu nyinyi ni mwandani, kipenzi wa ndani zaidi kuliko mimi na Mola wangu. Inna Allaha ta'ala, nasema hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu, ittakhadhani khalilan, amenifanya mimi kuwa ni kipenzi chake cha ndani, asije akatokea mwingine akachukua nafasi hiyo. Kwenu nyinyi ni ndugu yenu, na kwenu nyinyi vile vile asdiqau, mimi na marafiki zangu, lakini mwandani kabisa mimi ni wangu Mwenyezi Mungu. Kama ittakhadha Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu amenifanya mimi ni mpenzi wake wa ndani kama alivyomfanya Nabii Ibrahim vile vile kuwa ni khalila. Walau kuntu muttakhidhan khalilan, na mimi mtume anasema laiti kama ningekuwa na nafasi ya kumtafuta mwingine akawa ni mwandani wangu, nafasi hiyo ya Mwenyezi Mungu, lakini kanifanya mimi mwandani wake. Walau kuntu muttakhidhan khalilan, na laiti ingelikuwa mimi naweza kumfanya mtu yoyote ni kipenzi changu cha ndani, min ummati, katika umati wangu, basi naam, katika umati wangu mimi ningekuwa ninamfanya khalila, latakhadhtu Aba Bakrin khalila, ningelimfanya Abu Bakar ni Siddiq kuwa ni mwandani wangu. Hiyo nafasi asingeipata yoyote, lakini hata yeye Abu Bakari hanayo, mimi mwandani wangu ni Mwenyezi Mungu. Ala, mtume akaendelea akasema, tambueni, inna man kana qablakum, hakika wale waliopita kabla yenu, kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim, walikuwa wakifanya makaburi ya mitume yao, wasalihihim, na watu wema wao, masajida, ni misikiti wakiabudia. Ala, tambueni, fala tattakhidhu alqubura masajid, Waislamu msije mkachukua makaburi mkafanya misikiti. Inni anhakum an dhalika, hakika mimi nakukatazeni na jambo hilo. Akhrajahu Muslim, hadithi ameitoa Imam Muslim. Asadisi, mfululizo huu wa hadithi zinapika saba. Mtume anazungumza kadhia moja tu ya kufanya makaburi kuwa ni misikiti au kujenga misikiti kwenye makaburi. Ya sita, an Abdullah bin Mas'ud qala, kutokana na sahaba Abdullah bin Mas'ud amesema, sami'tu Rasulullah, nimemsikia mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqul, mtume akisema, inna min shirari nnasi, hakika katika watu waovu, man, ni wale ambao tudrikuhu saa, itamuwahi mtu kama huyo saa ya kiyama, ile asaatul kubra, qiyamatul kubra, itamkuta mtu duniani yupo bado, hao watakuwa ni katika watu wabaya sana duniani.
Wakati huo patakuwa hakuna hata mtu mmoja anaosema la ilaha illa Allah. Kitakaposimama qiyamatul kubra, watakaokuwepo katika ardhi wote watakuwa wabaya. Inna min shirari nnasi, hakika katika uovu wa watu, man ni mtu ambaye tudrikuhu saatu, itawafikia wao saa ya kiyama, wa hum ahyaun, na wao wako hai bado. Na katika shari ya watu vile vile, waman yattakhidhu alqubura masajidi, pamoja na huyo itomfikia saa ya kiyama na yule mwingine anaofanya makaburi kuwa ni misikiti. Hadithi hii akhrajahu Ahmad, ameitoa Imamu Ahmad. Asabiu, hadithi ya saba, an Aisha qalat, kutokana na Bibi Aisha amesema, lamma kana maradhu nabii, wakati ulipokuwa ugonjwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tadhakara ba'dhu nisaihi kanisatan, alitaja mmoja baadhi ya wakeze Mtume kuhusu kanisa, kwa maana alikushaambukizwa na yeye vile vile mapenzi ya kujengea mitume wa Mwenyezi Mungu majumba maalum, yaani makaburi yao kuwa kama ni misikiti vile. Basi wakati mtume anaumwa siku zile, mke mmoja miongoni mwa wakeze alitaja kanisa biardhi alhabasha, aliloliona katika ardhi ya Uhabeshi. Yuqalu laha, kanisa hilo limepewa jina linaitwa Maria, Bikira Maria. Kanisa kubwa sana na limewekewa mbele ya mlangoni kwake pale masanamu, taswiri za Bikira Maria na wengineo mbalimbali na mwanawe Nabii Isa. Basi mkewe mtume akataja habari sanamu hilo kama kwamba atakumtajia mtume aseme, nikifa mimi nijengeni kadha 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 kadha. Waqad kanat Ummu Salamata wa Ummu Habibata qad atata ardh alhabasha, na wakati ule waliwahi katika maisha yao mama Ummu Salama na Ummu Habiba walifika kwenye ardhi ya Uhabeshi wao na wakaliona sanamu hilo, wakaliona kanisa hilo. Basi fadhakarna min husniha, wakeze mtume wakawa wanamtajia mtume katika siku zake za mwisho, yuko kwenye ugonjwa, wanamsifia kanisa, ukubwa wake, uzuri wake, limepambwa, lina hivi lina hivi, watasawiriha, na yale masanamu yake yaliyopo. Qalat, mtume akasema, qalat, akasema bibi Aisha, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, basi mtume akasema, inna ulaika, hakika watu hao wasikuvutieni, wasikubebesheni. Watu hawa idha kana fihim rajulun salih, walikuwa anapotokezea mtu yoyote mwema kati ya wao, famata, ikafika wakati wa kuondoka duniani, basi watu hawa banau ala qabrihi masjida, humjengea juu ya kaburi lake msikiti. Thumma sawwaru fihi tilka suwar, kisha wakaanza kujenga masanamu ya sura kama hizo. Ulaika shiraru lkhalqi, mimi nakwambieni hao ni viumbe wabaya, wataka Mwenyezi Mungu aabudiwe na masanamu hayo. Ulaika shiraru lkhalqi inda Allahi, hao ni viumbe wabaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hiyo ya saba ameitoa Imam Bukhari. Hivi ndivyo mtume wa Mwenyezi Mungu alivyohusia kwamba umati wake usije ukafanya misikiti ya makaburi au kuyafanya makaburi yenyewe ni misikiti wakasali ndani yake. Twarejea tena katika sehemu yetu tunakwenda nayo, sehemu ya kutaja mambo ya bid'ah janaiz. Tunaingia sasa katika nukta nambari 216 katika jambo la uzushi. Vile vile sahifa tulionayo ni 265, nukta nambari 216, dafnul mayiti. Uzushi mwingine mbaya sana ni kumzika maiti fil masjidi, ndani ya msikiti, kama wafanyavyo baadhi ya watu. Akitokezea mtu anamheshimu, mtu ambaye ni mashuhuri, mtu ambaye na wadhifa katika dini, basi wanaona kwamba lazima wamzike ndani ya msikiti kwa kutaraji kwamba atakuwa akipata baraka mtu yule kwa muda wote ambao watu wakiingia kuswali na yeye vile vile anapata kheri yake. Wapi? Hamna kheri, ni jambo baya sana hilo. Dafnul mayiti, Kuzusha katika dini vile vile kumzika maiti fil masjidi, msikitini, au binau masjidin alaihi, au kujenga msikiti juu ya maiti yule, ni katika uzushi mkubwa sana huo. Hawaponi viumbe, lazima wataomba haja zao pale. Hawasalimiki viumbe, lazima watamwabudia maiti yule pale pamoja na Mwenyezi Mungu, au Mwenyezi Mungu atakuwa hana maana, hana thamani. Heshima zote watu watazielekeza kwenye kaburi lile. Uzushi huu umetajwa kwenye kitabu Islahul Masajidi kwenye sahifa nambari 181 na vile vile kwenye Almasalatu 128 kwenye fakratu tasi, yani sahifa ile ile nambari 216, katika yale ambayo tumeyasema sasa hivi, hadithi 7 mfululizo, pia kazitia tena hapa vile vile kwamba zinahusiana na jambo hili. Nukta nambari 217, bado tungaliko katika sahifa nambari 265 la 217 katika mambo 241 aliyokusanya Albani kwamba yote ni uzushi. Istiqbalu alqabri, ni kulielekea kaburi, fi salati, katika swala, maa istidbari alkaaba, pamoja na kukipa mgongo Kaaba. Maana kuna watu wanaheshimu makaburi zaidi kuliko Alkaaba. Alkaaba wako tayari kuipa mgongo, lakini kaburi hawako tayari kuipa mgongo abadan. Huna la kuambia kabisa, hata katika watu kuswali, kaburi kulipa mgongo haliwezekani, lazima alielekee, ama kama kibla atakipa mgongo potelea mbali. Uzushi wa jambo hili umetajwa kwenye kitabu Al-Iqtidai kwenye sahifa nambari 218. Nukta nambari 218, ittikhadhu alquburi idan, ni kuyafanya makaburi kuwa ni sikukuu. Wakafunga safari watu wakwenda mpaka kwenye kaburi, wakafanya ibada pale, wakaomba dua nyingi pale, wakakusanyika pale, wakala na vyakula vyao pale. Kulifanya kaburi ni sikukuu ni katika uzushi mwingine vile vile umetajwa minhu kwenye kitabu hicho hicho Al-Iqtidau sahifa nambari 148, na vile vile umetajwa uzushi huu kwenye kitabu Al-Ighathatu juzuu ya kwanza sahifa nambari 190 mpaka 193, na kwenye kitabu Al-Ibdai kuanzia sahifa nambari 85 mpaka nambari 90 unaelezwa uzushi huu tu. Waraji, na ukipenda rejea kwenye kitabu hichi cha Ahkamu Janaizi fakratu ashira katika kifungu cha 10 min almasalati 128 katika sahifa nambari 219. Hebu tutizame sahifa nambari 219, tutaona vile vile kumbukumbu ya mambo ambayo tuliyasoma zamani. Anasema kwenye sahifa nambari 219 katika alfaqatul ashira, ittikhadhuha idan, ni kulifanya kaburi ni pahala pa sikukuu. Tukusadu fi awqati muayyana, yakakusudiwa makaburi katika wakati maalumu uliotajwa, wa mawasimi.